Msomaji mchana huu ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Ukraine yazitaka nchi za magharibi kuipatia zaidi silaha za kijeshi kujilinda dhidi ya Urusi na kuvishtumu vikosi vya nchi hiyo kushambulia maghala ya mafuta na chakula. Marekani imesema haina mpango wa kubadili utawala nchini Urusi kufuatia kauli ya Rais Joe Biden alipomuita Rais Putin kuwa mchinjaji. Na Ujerumani yafanya uchaguzi wa kwanza wa jimbo hii leo tangu serikali mpya ya Kansela Olaf Scholz ilipoingia madarakani mwezi Disemba. Habari kamili. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky ameyataka mataifa ya magharibi kuipatia Ukraine vifaru, ndege na makombora ili kujilinda dhidi ya majeshi ya Urusi, huku serikali yake ikisema vikosi vya Moscow vilikuwa vinalenga maghala ya kuhifadhi mafuta na chakula nchini humo. Katika hotuba yake ya televisheni jana usiku, Zelensky amezitaka nchi za magharibi kuwapatia vifaa vya kijeshi wasivyovitumia na kusema taifa lake linahitaji 1% tu ya ndege za jumuiya ya NATO na 1% ya vifaru vyake. Mkuu wa majeshi ya Ukraine amesema leo kuwa Urusi inaendeleza uvamizi wake kamili na kuripoti kuwa vikosi vya Ukraine vilizuia mashambulio 7 katika mikoa ya mashariki ya Donetsk na Luhansk. Wakati huo huo, kiongozi wa mkoa uliojitangaza kuwa jamhuri wa Luhansk, Leonid Pasechnik, amenukuliwa hii leo akisema eneo hilo litaitisha kura ya maoni hivi karibuni juu ya kujiunga na Urusi. Jerusalem. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani haina mkakati wa kubadili utawala nchini Urusi kufuatia kauli ya Rais Joe Biden aliposema Rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kusalia madarakani. Blinken amesema wakati wa ziara mjini Jerusalem kwamba kauli ya Biden ilimaanisha kuwa Rais Putin hawezi kuendelea kuwezeshwa kupigana vita au kufanya uchokozi dhidi ya Ukraine au nchi nyingine yoyote. Rais Biden alimuita Putin kuwa mchinjaji asiyeweza kubaki madarakani jana Jumamosi baada ya kukutana na wakimbizi wa Ukraine walioko nchini Poland. Matamshi hayo yalitafsiriwa kama mabadiliko makubwa katika sera ya nje ya Marekani, huku Biden akionekana kuashiria kwamba mabadiliko ya serikali yalikuwa yanahitajika nchini Urusi. Doha. Mjumbe maalum wa Marekani Robert Malley amesema Marekani itaendeleza vikwazo vyake dhidi ya kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Iran IRGC hata kama makubaliano yatafikiwa kudhibiti mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Malley ameyasema hayo katika jukwaa la viongozi wa kisiasa na kibiashara mjini Doha, ambako amesema pande hizo zinakaribia kufikia mwafaka juu ya kuyafufua makubaliano kati ya mataifa makubwa na Iran. Iran imesisitiza kuwa makubaliano yaliyofufuliwa kuhusu mpango wake wa nyuklia yana sharti la kuondolewa kwa kikosi cha IRGC kwenye orodha ya Marekani ya makundi ya kigaidi. Lakini Malley, ambaye ndiye mjumbe wa Marekani katika mazungumzo ya Iran, amesema kikosi hicho kitasalia kwenye vikwazo chini ya sheria za Marekani na mtazamo wa Marekani kwa IRGC utabaki vile vile. Marekani ilikiorodhesha kikosi cha walinzi wa mapinduzi kama kundi la kigaidi chini ya utawala wa Rais Donald Trump. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Berlin. Jimbo la magharibi mwa Ujerumani la Saarland linafanya uchaguzi wake hii leo ambao ni wa kwanza kufanyika nchini humo tangu serikali ya kitaifa ya Kansela Olaf Scholz ilipoingia madarakani mwezi Desemba. Uchunguzi wa maoni wa wapiga kura umeonyesha uongozi imara wa chama cha Scholz cha Social Democratic SPD kwenye jimbo hilo ambalo tangu mwaka 1999 limekuwa likiongozwa na chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU cha kansela wa zamani Angela Merkel. Uchaguzi huo ndio wa kwanza kati ya chaguzi tatu za mabunge ya majimbo zinazofanyika katika kipindi cha miezi miwili, zote katika majimbo yanayoongozwa na mawaziri wakuu kutoka chama cha CDU. Uchaguzi muhimu zaidi utafanyika Mei 15 katika jimbo lenye wakazi wengi zaidi nchini Ujerumani la North Rhine-Westphalia. Naypyidaw.
Mkuu wa majeshi ya Myanmar Min Aung Hlaing amesema utawala wa kijeshi nchini humo utawaangamiza wapinzani wa mapinduzi wakati taifa hilo likiadhimisha siku ya vikosi vya kijeshi katika kumbukumbu ya ukandamizaji mkubwa dhidi ya maandamano ya kudai demokrasia. Akiongoza gwaride la kila mwaka ambako kumefanyika maonyesho ya zana mbalimbali za kijeshi, Min Aung Hlaing amesema mbele ya wanajeshi takriban 8,000 waliokusanyika kwamba jeshi litapambana mpaka mwisho na makundi yote yanayotaka kubadilisha utawala wake. Taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia limeshuhudia machafuko tangu mapinduzi ya kijeshi ya Februari 2021 ambako kulingana na shirika moja la ufuatiliaji watu zaidi ya 1700 wameuawa katika ukandamizaji dhidi ya wapinzani. Abuja. Chama tawala nchini Nigeria kimemchagua mwenyekiti mpya katika kongamano la kitaifa linalonuia kumaliza mizozo wakati kikijiandaa kuteua mgombea atakayemrithi Rais Muhammadu Buhari kwenye uchaguzi wa mwakani. Buhari ambaye alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2015 alitumia wiki kadhaa kujadiliana na magavana wa majimbo na wajumbe wa chama ili kushinikiza msimamo wa makubaliano kabla ya kongamano hilo la jana Jumamosi. Kwa mujibu wa kamati ya uchaguzi ya chama cha All Progressive Congress APC, wajumbe walikubaliana jana usiku kumchagua Abdullahi Adamu, seneta ambaye aliungwa mkono na Buhari ili kuepusha malumbano zaidi ya ndani. Uchaguzi wa mwenyekiti wa chama na wajumbe ndiyo ilikuwa hatua ya mwisho kabla ya kura za mchujo baadaye mwaka huu kwa ajili ya mgombea wa urais. Wagombea kadhaa tayari wametangaza nia zao, akiwemo gavana wa zamani wa jimbo la Lagos na gwiji la chama cha APC Bola Tinubu, pamoja na kinara wa chama cha upinzani cha PDP na makamu wa zamani wa rais Atiku Abubakari. Na hatimaye Naksa. Chama cha Leba kinachotawala nchini Malta kimejitangazia ushindi leo kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika hapo jana, kikinukuu matokeo ya awali kutoka kura hiyo iliyoshuhudia ushiriki mdogo zaidi katika miongo kadhaa. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo msikilizaji, popote unapoitegea sikio idhaa hii, na karibu sana katika makala ya wiki hii ya mazungumzo kwenye meza ya duara. Leo hii tunaurejelea mzozo mkubwa unaoigubika dunia wa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, tukijikita lakini juu ya namna ulivyoanika kweupe udhaifu uliopo katika mfumo wa kuhifadhi amani duniani ambao msimamizi wake ni Umoja wa Mataifa. Katika mkataba ulioanzisha umoja huo wa Mataifa tarehe 26 Juni mwaka 1945 mjini San Francisco huko Marekani.